Hukumu salati, hukumu ya swala. As-salawatu al-khamsu, swala tano, fardhu ainin, ni faradhi ya lazima, ala kulli muslimin mukallafin, juu ya kila Muislamu wa kike na wa kiume ambaye amebalehe, sheria inambana, lazima kwake afanye nini? Aswali. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitabi, kwanza ni kutokamana na kitabu cha Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa an aqimu salata, na musimamishe swala. Hii ni amri inakuja juu ya kila Muislamu ambaye kwamba aliyebalehe anatakiwa aisimamishe swala. Maana yake swala hii aiswali kama alivyosoma kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na aitekeleze kama alivyoamrisha Allah, lakini pia aiswali kwa wakati wake swala hiyo. Kaangalie Suratul An'am aya nambari 72. Qala jalla wa ala aidan, amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini juu ya utekelezaji wa swala tano na muhifadhi ile swala ya katikati. Na tumeona swala ya katikati, swalatul asri, ni swala ya alasiri. Thaniyan min as-sunnati, tukiangalia dalili katika upande wa pili kupitia sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, min ahli Najdin, mtu huyu anatoka upande wa Najdi. Najdi baina alhijazi wal Iraq. Ukisikia Najdi ni sehemu baina ya ardhi za Waarabu, Hijaz au Iraq. Ukitaja mahala alipokuwa Saddam Hussein, kila mmoja si ataelewa. Sasa huyu bwana alikuja kwa upande hizo. Thaira rasi, mtu huyu amekuja nywele zake hizi zimesimama kama mrundo hivi, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka safari ya mbali, zimejaa vumbi alafu zimesimama simama zile nywele zake. Yusma'u dawiyu sautihi, inasikika sauti yake ya juu ikiwa inaunguruma sauti kama ile. Wala yufqahu ma yaqulu, lakini watu hawamuelewi ni kitu gani anasema. Yani maana yake ametoka kuanzia mbali, anaanza kuzungumza sauti hali ya kuwa iko juu, lakini wale ambao wako karibu na Mtume hawasikii ama hawaelewi ni kitu gani ambacho yule bwana anafanya nini, anakizungumza. Hata dana, mpaka akafika karibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha huwa yasalu anil islami, masahaba wakitahamaki ghafla, yule bwana anaulizia kutokamana na huu Uislamu, anataka kuujua Uislamu ni upi na ni vipi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, khamsu salawati fil yaumi wal lailati, Uislamu ni uswali swala tano mchana na usiku. Huo ndo Uislamu. Ukitaka kumjua mtu ni Muislamu wa kweli kabisa, basi ni mtu ambaye anayeswali swala ngapi? Tano. Hicho ni kitambulisho kikubwa kuonyesha ya kwamba huyu ni nani? Ni Muislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu bwana, Khamsu salawatin fil yaumi wal lailati, ni uswali swala tano mchana na usiku. Faqala, akasema huyu bwana, hal alayya ghairuha, je, kuna chengine ambacho nafaa kufanya kinyume na hizo swala tano? Qala, Mtume akasema la, hapana, illa an tatatawaa, isipokuwa utakapoamua kuswali sunna, utakapoamua kufanya sunna. Hapa inaonyesha wazi ya kwamba hii sunna ambayo unayoifanya ya kablia na baadia, kwamba hii sio lazima kwako. Ukiswali wapata thawabu, lakini usiposwali haupati dhambi. Lakini hii sunna ambayo kwamba leo unayoidharau ndiyo sunna ambayo kwamba itakwenda kukuokoa yaumal qiyamati, siku ambayo umeletwa mbele ya Allah, zinaangaliwa zile swala zako. Baada ya kuangaliwa faili yako ya swala, yaonekana ile swala haijakamilika. Mwenyezi Mungu atawaambia wale malaika, hebu muangalieni mja wangu upande wake wa sunna kuna kitu. Kisha wanapokwenda kuangalia wanapata zile sunanu arrawatib. Tuelewana vizuri hapo? Moja kwa moja zinachukuliwa, zinafidiwa katika yale mapengo na yale mapungufu ya zile swala zako za faradhi, kisha unaokoka, unakwenda katika pepo ya Allah. Sijui kama tuelewana Kiswahili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, mbali na hiyo swala ambayo ni ya lazima, je, kuna nyingine kinyume na hapo? Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, isipokuwa utakapoamua kuswali sunna, hapo hapana tatizo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 46, Muslim kaipokea kwa nambari 11. Thalithan, dalili ya tatu, min al-ijma'i, haya ni makubaliano ya maulama wa Kiislamu. Qala Ibn Hazm, amesema mwanachuoni Ibn Hazm, la khilafa min ahadin min al-ummati, hakuna khilafu kwa mtu yoyote kutokamana na maulama wa umma huu, fi anna salawati la khamsa fardun, kwamba hizi swala tano ni lazima, ni faradhi ya lazima, hakuna ikhtilafu yoyote. Ukaja ukatuambia lakini shekhe, imamu fulani amesema ya kwamba hili jambo lina ikhtilafu, wengine wanasema hii swala ya faradhi ni sunna, wengine wanasema kwamba ni fardhi. Hakuna kitu kama hicho. Maulama wote wamekubaliana ya kwamba khamsu salawat, hizi swala tano ni fardhun, ni lazima. Kaangalia kitabu kinachoitwa Al-Muhalla libni Hazm, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 4. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 3. Hayo maneno utakwenda kuyapata.